Today we are visiting the Endorois community. Endorois is one of the minority communities in Kenya. This is one of those communities which have very few people. That is why they are known as marginalized communities, with around 60,000 people who are part of the Kalenjin communities in Kenya. They are classified alongside the Tugen, and they occupy parts of Nakuru County at a place called Mogotio. And then we have other groups based in Marigat, which is in Baringo County, and parts of Laikipia County. So basically today we are paying a visit to this community who are largely pastoralists, meaning they keep livestock, and they are marginalized in a way that they are not well represented politically, and their way of life is pastoralism, which means that sometimes they move around in search of pasture and green and water, clean water. So basically we will pay a visit to some homesteads to see what has been the impact of COVID-19 on this minority community in Kenya. Some basic history about this community is that they have been struggling with land rights, that is community land rights, because in 1973 the government of Kenya displaced them or took away their land to create national reserve. That was in 1972, 1973. By the 2000, that is 2001 or 2000, thereabout, the community decided to go to court, that is to the High Court of Kenya, to sue the government for displacing them without proper compensation, whereby the community was defeated in court. And then they decided in 2002, 2003 to go to the African Court through the African Commission. And they made their claims at the African Court, where they claimed that some laws, for example, the chapter 14 of the African Charter had been violated. And the court later on decided that, or made a judgment whereby they asked the government of Kenya to provide unrestricted access to, like, considering that most of the members of the Endorois community used the surrounding sites for religious purposes or religious rites.
And surrounding areas
So the government was asked to let the community members access that area unrestricted. The second item was that the government was asked to compensate the community members for the roads that they have made, the losses that they have made for the last 30 years since 1973, when they were displaced by government to create a national reserve. So basically, this is a case, one of the successive cases, which was filed at the African Court, and the court decided that the government should compensate them and should give them unlimited access to the national reserve. The other thing which the government had promised to do was to create at least 85% of the all employment opportunities to be given to the members of the Endorois community. So basically, we will talk to some community members who had led the community to create a video, a music video, raising awareness around COVID-19 and what people should do to avoid getting infected with COVID-19. So we will see the level of awareness among the community and what has been some of the success stories, like how have they been able to use the video to raise awareness about COVID-19 in the Endorois community here in the Rift Valley, Central Rift Valley of Kenya.
So come along with us. We see what is happening here in Baringo, in Marigat. Thank you.
Na hapa ni Loboi, tunaishi Loboi. Mimi ni mwandishi wa Endorois Cultural Center. Kwa maswali ya kwamba tunatumia wimbo namna gani kwa maisha yetu ya Endorois, ni kwamba sisi tunatumia wimbo sana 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 kwa karibu kila kitu, sababu tunajua wimbo inasaidia kwa kujenga sifa, kueneza injili ya kitu fulani ambayo tunataka kupeana ama kusambaza. Hata kwa kwanza ni kwamba tulipozaliwa tulikuwa nasikia kwa tukichunga mbuzi, tukichunga ng'ombe, tunaenda tukiimba kwa kuchunga. Tunaimba, tunasifu ng'ombe yetu, tunasifu mbuzi, tunasifu wanyama kwamba hii mnyama ni mzuri kuliko hii. Hii mnyama inakaa kama kiasi hii, iko na kalakani, iko na rangi kiasi mzuri. Unasifu ng'ombe yako. Iko na pembe kimekaa namna hii, wasee wanasifu. Tunaimba kwa msituni tukichunga ng'ombe yetu. Kwa wimbo, kuna wimbo ingine ambaye hatuwezi kubali watu wasikie, kama ya cultural songs, kama ya kutahiri vijana, kutahiri wasichana. Hiyo mawimbo hapana imbwa ovyo ovyo, inaimbwa siku hiyo. Na wenye wanajua ni hiyo, kila mtu anajua kama umeenda kwa hiyo, lakini huwezi imba ovyo ovyo. Hiyo ni siku hiyo tunaimba siku hiyo peke yake. Na kama hujaenda hiyo shughuli, huwezi, hata ukisikia huwezi elewa kwa sababu wewe hujabatizwa na hiyo vitu.
Hiyo wimbo inakuwa ni ya watu peke yake.
Inakuwa ni ya watu peke yao. Na kuna wimbo ya kila mtu. Kuna wimbo ya sisi wote ambayo tunaimba kama saa ile tunataka kutumbuiza nyinyi wageni kama wewe, mgeni kama kila mgeni. Tunatumbuiza kwamba sisi tunajua kuchezesha wasichana namna hii. Chepkinyinye, yes, Pamur. Chepkinyinye, kitu yote lut karon, Chepkinyinye, yes, Pamur. Pamur ni mama ambaye tumeoa msichana, nimeoa bibi yangu, sister yake anaitwa Pamur. So tunatumbuiza msichana ya my wife namna hii. Tunasongosha, tunasongosha.
Huyo wakati mnaimba na huyo msichana
Tunasongosha yeye, tuna dance. So namna hiyo, namna hiyo. So na kuna wimbo ingine kama pengine kama tumeenda kuwinda, tumeua mnyama kubwa kama lion. Tunatoa ngozi, tunalete, kina mama wanaona, watoto wanaona, tunaimba wimbo, tumeshinda, tumeua mnyama na tunakuja pamoja.
Sasa wakati mnarudi mmebeba mnyama.
Tunaimba tukitusi wenye wamekaa hawajaenda kuwinda. Tunaambia wanaume wengine wenye hawajaenda kuwinda, nyinyi mmekaa nyumbani, mmechunga wanawake wenu, mmechungia hata sisi wanawake yetu. Sasa nyinyi ni wanawake, nyinyi yote ni kucherip koke, cherip kogonik wote. Na mama tunatusi hawa sababu hawajaenda. Hiyo sasa ni kusundua hawa, kesho waende pia, wasikae nyumbani. Huo wimbo wingi, wimbo zingine tuko na wimbo a lot of songs. Lakini pia na hiyo tukipewa nafasi ya pengine hata ya kuna magonjwa mengine tunaeneza tukitaka kujua watu wajue sana. Kama hii pengine imekuja hata hii ugonjwa ya corona. Tukisikia mambo ya corona, sijui virus, wimbo sisi tumediscuss na community tukasema kwamba kwa nini si ile, ile ni ile. Ni kama ile Chepchulei ilikuwa zamani. Anakipa sasa riek. Kitu kikirot nikibo nikikilolsot. Watu walikuwa na koa, tulikuwa na chinja nini? Tulikuwa na chinja, kuna mnyama anaitwa squirrel. Hiyo ilikuwa na tibu ugonjwa hiyo. Kuna mnyama gani tena? Kuna mnyama anaitwa rock hyrax ambaye ukikula inatibu hiyo ugonjwa. Ilikuwa inaitwa Chepchulei. Tukilinganisha ni kama ilikuwa kama corona.
Ni kama hiyo.
Ilikuwa ugonjwa wa mapafu,
Kwani lungs ya kupumua, inakasa, ina uwezi pumua, lakini ukikula roka hyrax moja, mnyama yake na supu inafungua.
Hyrax ni mnyama ya mwituni.
Mnyama ya msituni ambaye inakaa kwa mawe huko. Na ni silimu uno unajua? Uno.
Kuren kutit kinerie.
Kikuren kinerie. Inaitwa kinerie kwa Kalenjin. Kwa Kalenjin Endorois kinerie. Nakaa kwa mawe lakini inatibu ugonjwa. Ni dawa. Na vitu vingine na miti ingine kama ya barkela, kama oikut, chemng'anian. So tulikuwa na pia nachanganya na wimbo. Na watoto naimba wimbo zingine ya kutibu wagonjwa, wimbo zingine ya hata ya malaria, wimbo kama ya wimbo, tuko na wimbo kidogo kidogo. Hata wewe kuna wimbo zingine ambaye naimbwa na watoto akina mama sasa ile wanashaka mahindi, wanapika nini, wanasibu watoto.
Kuna nyimbo za kazi.
Na nyimbo za kazi.
Mko kazini, watu inakutia bidii.
Mko kazini, tuko tunaimba ya kutengeneza mtaro, ya kujenga nyumba. Tunaimba. Wengine wanajenga nyumba. So ni nyimbo ni mingi sana.
Wewe utatuelezea, utaanza na majina, halafu tuelezee jinsi ambavyo nyimbo zinatumika.
Kwa jina.
Wewe ni elder, hata elders mnaimbanga nyimbo? Kwa sababu nimewahi kuona kwa video nyingine ukiimba.
Asante. Asante, mimi ni elder, ni Turais. Mimi ni mtu ya Turais community. Natoka Baringo South, Baringo County. Hapa ni capital city ya Turais. Katika community ya Turais, sisi ni watu wa nyimbo kabisa. Area hii ni location 17.
Ndio 17.
Location 17 ya community ya Turais. Na mali na kukutanisha sisi kabisa ni hapa Lake Bogoria. Kuna nyimbo ya Lake Bogoria nasema kiboko ngasise kibo Turais kimite raini korenyo angorenyo Turais Bogoria angorenyo Turais Bogoria. Kimi kong'asise kimi Turais kimite raini korenyo angorenyo Turais Bogoria angorenyo Turais Bogoria. Yani tunashibu inji yetu hapa Lake Bogoria, anaunganisha sisi sote location 17. Sasa sisi wakati moja, wakati ile tuko na mkutano, tunaimba kuweka nyimbo na kusongeza. Iko nyimbo ambaye wakina mama nasema, Kablela choribwe chwe korenyo korenyo, kablela choribwe korenyo Bogoria Bogoria, kablela choribwe chwe korenyo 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 Bogoria. Yani tunaambia rika hii mchunge hapa, na wakati mtasongeza aende kwa rika ngine achunge, achunge nchi yetu Bogoria, sababu hii nchi ni nchi ya thamana.
Ndio. Ni nchi ambayo
Tuko Lake Bogoria na iko vitu mingi sana hapa ambaye watoto yetu nataka kusomea. Hata saa hii juzi iko wataalamu alikuja kugundua vitu vingine hapa ambaye aliona iko, unaona hiyo maji blue, alienda kuchukua hiyo nini, kuchukua hiyo salaldi hiyo, naitwaje salaldi, anachukua hiyo
Naitwa alkae.
Oh, hiyo iko ndani ya
alka hiyo, anatoa hiyo kitu, ni ya thamana sana. Sasa na vitu mingi sana bado.
Kuna a lot of resources.
Yeah, mingi sana. Kwa hiyo tunaambia rika hii na rika hii na rika hii mchunge. Kwa hiyo sisi tunaimbanga namna hiyo
Kwa hivyo ni njia moja ya kupitisha ujumbe kutoka rika moja hadi nyingine.
ujumbe hata nyingine. Uribwe korenyo Bogoria, rika hii Kablelai, rika hii Nyonge, rika hii Nyikeu, rika hii baka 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 nasunguka. So nyimbo tunatunga wakati ngine, iko nyimbo ngine wakati vijana naenda chondoni naimba hiyo, na wale napeleka watoto yao huko, hiyo hiyo wasasi kufurahia vile watoto yao mesanya kama 10, 20, 200, 1000 anasanya na kuimba. Ya watoto meenda chondoni mzuri namna hii, na vijana hiyo ameenda mzuri.
Anaimba, hawa naimba. Na wakati naimba, sasa wazazi nafurahi. Mzee na mmoja anaweza kutoa ndume tunakula, natoa nini tunakula, maziwa tunakunywa, wakina mama naleta maziwa nini namna hiyo. Na wakati mwingine naenda kitu kingine naitwa, wakati naenda mlima huko kuweka, nasemekana kama hii ugonjwa sasa. Najua hii ugonjwa ni mbaya.
Ni sana.
Na wazee naenda huko milima, anaenda kuweka huko mkutano, alafu natafuta wazee, kuna wazee wachache ambaye anaweka hiyo maneno.
Yes.
Alafu tunalaani hiyo ugonjwa. Tunalaani hiyo ugonjwa itoke.
Kwa hivyo kupitia nyimbo mnaweza laani kwa mfano magonjwa,
Yes. Magonjwa naweza
labda tabia mbaya kama wizi, kama wizi wa mifugo.
ndio. Wizi wa mifugo tunalaani.
Kwa hivyo ukilaani ukitumia wimbo.
Ukitumia wimbo. So hiyo yote ni nyimbo ya community ya Endorois tunaweka, na sisi kama community ni watu ambaye tunajua kuimba. Wakati mwingine
wimbo iko na sehemu kubwa sana
kwa sehemu ya Endorois. Wakati mwingine tunaenda kuwinda. Wakati tunaenda kuwinda, tunaua mnyama. Na saa ile tunaua mnyama, watu naimba. Sasa nyimbo ya kuja kutembea ni nyimbo ngine hatari. Ho, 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 sheripoke, ho, hoi, ho, magarsere, ho, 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 sheripoke, ho, hoi, ho, magarsere, ho. Yani kuimba, wakati sisi tunawika kusema iko mnyama, hawezi zuiliwa na usiku. We naenda mpaka huko mahali watu nasema napiga nduru. Basi, na unakutana na hawa, alafu naongea kusema hii mnyama anatokea wapi, simba amekula ng'ombe, simba amekula nini, ama amekwarusha mtu, basi naenda kuwinda. Kwa hivyo nasema magarsere, yani hawezi zuiliwa na usiku.
Mko na wimbo ya, umesema kwamba kuna wimbo ambayo mnaimba wakati kuna, kwa mfano, magonjwa ya kuwarn watu kwamba wajilinde.
Hiyo nyimbo ni kulaani.
Uko na moja, labda kidogo tu chorus.
Wacha tutakumbuka mzuri, ile inaingia mzuri. Na kulaani iko sehemu kubwa ya wazee ya kulaani, iko family ya kuweka watu ya kulaani.
Kwa hivyo swali la mwisho.
hiyo Hiyo iende mbele.
Ni akina nani wanatunga hizi nyimbo ambazo wanaimba?
wazee Wazee na wakina mama. Hawa ndio wanaimba. Hawa ndio naimba, wakina mama na wazee. Hawa naimba. Anatunga hiyo nyimbo. Na iko maana.
Na vijana? Vijana wanatunga?
Vijana wanaimba. Hata iko ingine ambaye kama ingekuwa mama moja, iko mama ingine mtatembea kwake. Hiyo atapatia ile ya wakina mama.
Ile.
Hatuwezi sema, anajua sisi ni wazee.
Okay.
Na hata hawa hawawezi sema yetu. Kwa hivyo, namna hiyo.
Kwa hivyo kila, kama ni akina mama wako na nyimbo zao.
Nyimbo zao.
Na wazee wako na nyimbo zao.
Yeah.